Kinara wa ODM Raila Odinga ameweka mikakati ya kuhakikisha mrengo wa Azimio la Umoja unazoa kura nyingi katika kaunti nne za eneo la Magharibi. Katika mkutano na baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo, duru zinaarifu kuwa viongozi hao walikubaliana kuwa wawaniaji viti mbalimbali katika kaunti za Kakamega na Vihiga kutoka chama cha DAP Kenya wagure kwenda ODM na wale wa ODM kutoka kaunti za Bungoma na Trans Nzoia wahamie DAP Kenya ili kuhakikisha wanapata ushindi. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Kupitia mtandao wa Twitter, kinara wa ODM Raila Odinga alichapisha picha za mkutano wake na baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Mulembe, akisema mkutano huo ni miongoni mwa mikakati ya kupanga kampeni za Azimio la Umoja katika eneo hilo. Hata hivyo, duru zimearifu kuwa katika mkutano huo waliafikiana kuwa vyama vya DAP Kenya na ODM vishirikiane kuhakikisha ushindi katika kaunti zote za eneo la Magharibi. Ili kufanikisha hili, wawaniaji wa vyeo tofauti katika kaunti ya Kakamega na Vihiga ambao ni wanachama wa DAP Kenya watatakiwa kukihamia chama cha ODM, kwani chama hicho kina umaarufu katika kaunti hizo. Kwa upande mwingine, wawaniaji wa ODM katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia wamependekezewa kubadilisha jesi zao na kujiunga na DAP Kenya ili nao pia wapate ushindi.
Huweza amesahau history.
Chama hicho kikiwa kimebuniwa kwa minajili ya kukabiliana na chama cha Ford Kenya kilichohamia mrengo wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa kuna baadhi ambao hawajafurahia mapendekezo hayo. Kizungumkuti kikiwa, je, wale ambao tayari wamelipa ada ya mchujo kwa vyama tofauti watafanya nini? Uamuzi huu ukijiri siku moja tu baada ya naibu rais William Ruto na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi kufanikisha makubaliano baina ya seneta wa Kakamega Cleophas Malala na seneta wa zamani Boni Khalwale ambao wote walikuwa wakimezea mate kiti cha ugavana.
If you are a utility player in soccer, you accept the position that the coach deploys you to.
As a team, we are going to deliver Kakamega County to be a Kenya Kwanza zone.
Na hii leo wawili hao walirejea nyumbani na kutoa hakikisho kwa wakazi kuwa watafanya kazi kwa pamoja. Wakizungumza mjini Kakamega, viongozi hao walitaja kuwa nia haswa ni kuhakikisha wanamtoa kiongozi bora atakayejali matakwa ya mwananchi wa kawaida.
Mimi nikichaguliwa kama gavana, mimi nitahakikisha watu wako wanabiashara wa Kakamega Town wamelindwa, hawajasumbuliwa kubomolewa vibanda kila wakati.
There is strength kukubali wenzako wapande mabeka yako, kwa sababu kesho wale wenye wamekupanda wewe, wewe utawapanda and maybe you can go even further.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona jinsi uamuzi wa ODM na DAP Kenya utaathiri siasa za eneo la Magharibi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.